Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021. Tunazungumzia Son, Ramos, Zaha, Ibrahimovic, Ndombele na wengine wengi. Kocha wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho anaamini kuwa ni jambo la kusubiri muda unaofaa linapokuja suala la mazungumzo kuhusu mkataba mpya kwa ajili ya mshambuliaji wa Korea Kusini Son ambaye mkataba wake na Spurs utakwisha mwaka 2023. Kujeruhiwa kwa mchezaji wa nafasi ya ulinzi Mhispania Sergio Ramos kunaweza kusimamisha mazungumzo yake kuhusu mkataba mpya na Real Madrid mpaka atakapopona. Mkataba wa mchezaji huyo mwenye miaka 34 unamalizika majira ya joto. Kocha wa AC Milan Stefano Pioli amesema ni sawa kwa mshambuliaji wa Uswizi Zlatan Ibrahimovic kuendelea kucheza katika klabu hiyo ya Italia. Mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 39 na klabu hiyo ya Serie A unakamilika msimu wa joto. Mkurugenzi wa mpira wa miguu wa Ajax Amsterdam Mark Overmars anajiandaa kuondoka kwenye nafasi hiyo mwishoni mwa msimu huu, huku winga huyo wa zamani wa Uholanzi akihusishwa na taarifa za kujiunga na Barcelona au Arsenal. Kiungo wa kati Mfaransa Tanguy Ndombele mwenye miaka 24 amekubali kuwa ilibidi abadilike kama alitaka kufanikiwa akiwa na Tottenham Hotspur katika ligi ya Premier. Kocha wa Crystal Palace Roy Hodgson anatarajia winga Wilfried Zaha atapenda kuwa na kikosi hicho. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 raia wa Ivory Coast ana malengo ya kucheza ligi ya mabingwa. Mshambuliaji wa Chelsea na Ujerumani Timo Werner mwenye miaka 24 hajafunga katika michezo ya ligi ya Premier, lakini amesema pamoja na kwamba hajafunga kwa muda mrefu ataendelea kucheza na magoli yatakuja tu. Mwamuzi wa zamani wa ligi kuu ya England Mark Halsey amesema VAR inaonekana kama kichekesho, lakini tunapaswa kuwafikiria waamuzi ambao wanakaribia kuchoka. Hayo ni yale ambayo tumekuandalia leo hapa Amare Media. Tunakuomba usubscribe, like na kucomment kwa taarifa zaidi za kimichezo na zile zinazohusu mambo mbalimbali duniani kutoka hapa